Sasa wakati Tanzania ikielekea katika uchaguzi mkuu wa kiti cha urais, wabunge na madiwani Oktoba mwaka huu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ina dhamana ya kusimamia uchaguzi na kuhakikisha wananchi wanashiriki uchaguzi ulio huru na wa haki imekuwa ikilalamikiwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani kikiwemo chama cha ACT Wazalendo. Hivi majuzi nilikuwa Dar es Salaam katika makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo ambapo nilikutana na kiongozi wa chama hicho Dorothy Semu, na aliongea nami kuhusu kwa nini hana imani na tume ya uchaguzi.
Sijaona bado mwelekeo wa kuhakikishia Watanzania kwamba uchaguzi huu utakuwa huru, haki na wa kuaminika. Tumefanya kazi kubwa ya kushiriki makongamano, kikosi kazi, kusukuma kwa ajili ya mabadiliko ya kupata chaguzi huru na haki, lakini bado mazingira hawajamridhisha mtu wa kawaida kwamba kweli Oktoba hiyo akienda kupiga kura yake itahesabiwa na yule aliyemchagua ndiye atakayekuwa mshindi.
Kwa hivyo ina maana kwamba hata wewe bado huamini ama huna imani na Tume Huru ya Uchaguzi?
Mimi sina imani na Tume Huru ya Uchaguzi, lakini kama mwanasiasa ninajua wajibu wangu ni kuendelea kusukuma kwa ajili ya mabadiliko, na imani hiyo tutaipata wakati tutaongea na wananchi, tutawahamasisha na kuhakikisha wanashiriki kwenye huu uchaguzi ili kwenda kuleta hayo mabadiliko. Tulitegemea wakati huu tuliofika tume ingekuwa imefika mahali pa kuaminika. Tulisukuma tupate sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini badala yake tumepata sheria ambayo ni kama imetupa nusu nusu, na pia huioni tume yenyewe ikiwa mstari wa mbele kujitanabaisha kwamba inakwenda kufuta historia ya 2019, 2020 na 2024. Kwa hiyo mimi nilitamani kuiona tume ikija mbele ikiwahakikishia wananchi, ikiwahakikishia wanasiasa, ikiwahakikishia washiriki wote na wapigania demokrasia kwamba uchaguzi utakuwaje, kwa sababu huu ndio mchakato wenyewe. Ile siku ya kupiga kura inakuwa tu ni siku ya mwisho. Hapa sasa hivi ndio watu wanatakiwa wajenge hiyo imani kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa mtizamo wako, ni kitu gani ambacho Tume Huru ya Uchaguzi ilipaswa kufanya ili kuhakikishia Watanzania na nyinyi kama wanasiasa kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki?
Kwanza tulitegemea ile sheria yenyewe iliyounda tume iingie kazini. Sisi ni wanasiasa, wananchi wanatamani kitu cha kuwatoa sehemu moja waongeze hiyo imani. Kwa mfano, sheria inasema kwamba sasa hivi makamishna wa tume watachaguliwa kwa njia ya ushindani. Watapita kwenye mchakato wa kiushindani na watapitishwa, na wale bora ndio watakwenda kuteuliwa na rais. Hakijafanyika chochote na huoni wakitaka kufanya hivyo. Badala yake wanawalinda hawa waliopo waendelee kumaliza muda wao, na kisiasa hawa wangeweza kujiuzulu, tukaingia kwenye mchakato ili watu wajenge imani na tume, jambo ambalo limepiganiwa. Habari ya kupata Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi sio la leo. Tunaongea miaka 32 ya vyama vingi vya siasa katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tulitamani tuone hatua ambao kweli ingewaelekeza watu kwamba hii tume inaenda kufanya kitu tofauti. Tulitaka kwa mfano wasimamizi wa tume wawe wasimamizi wa kudumu, wawe waajiriwa wa tume, wasiwe wa kuwazima, na hata kama wataenda mbele na kuwazima wasiwe wakurugenzi wa halmashauri, kwa sababu hao wengi wamekuwa ni wanasiasa na tumeona jinsi ambavyo wameleta shida kwenye mchakato wa 2020 hata mchakato huu wa 2024. Kwa hiyo tulitamani tuone hivyo vitu, na pia mahusiano ya tume na vyama vya siasa na wadau wa demokrasia kwa ujumla. Tumeona hapa kwenye masuala ya kanuni tume imetushirikisha, imetupa fursa ya kutoa maoni, lakini inafanya kibubu. Maanake utoe maoni kwa kuandika, wapokee wao, wachague wale wanaoyaona kwamba yanaendana nayo.
Dorothy Semu huyo kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo.